Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa IK Muziki TV? Kipindi hewani ni IK Trending, langu jina ni David Nyato, utakuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Ningependa kukushtua mwana, kama bado hujasubscribe basi shuka chini ya video yako, bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe, utakuwa umetisha zaidi na umejiunga katika familia ya kibabe ya IK Muziki TV. Superstar kutoka kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Mbwana Yusuf Kirungi maarufu kama Mbosso, ambaye yupo katika kundi la muziki wa WCB Wasafi lililo chini ya Diamond Platnumz, amefunguka mazito kuhusiana na bosi wake na msanii mwenzake Aslay. Mbosso amefunguka kuwa hana shida yoyote wala kinyongo na Aslay, na hata ikitokea Aslay amesainiwa na WCB yeye kwake itakuwa sawa tu. Mbosso ameenda mbali zaidi na kueleza kuwa amekuwa akiwasiliana na Aslay na akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kazi zao za mziki, na hivyo karibuni tutarajie jambo kati yake na Aslay. Mbosso amethibitisha kuwa tayari wapo katika mchakato wa kuingia studio kuachia ngoma yao, hivyo ikitokea Aslay amesainiwa na WCB kwake itakuwa furaha. Ikumbuke Mbosso na Aslay washawahi kufanya kazi pamoja katika kundi la Moto Bendi lililokuwa chini ya Mkubwa Fella. Mmiliki wa lebo hiyo Diamond Platnumz amekuwa akitamani kufanya kazi na Aslay na mara kwa mara amenukuliwa akiongea kuhusiana na shauku yake kufanya kazi na Aslay. Ikumbukwe kuwa Aslay saizi yupo chini ya lebo ya Rockstar Africa na Sony Music Africa ambao tayari ameshafanya nao kazi kadhaa kama 10 Years 100 Songs ambazo zinafanya vizuri hadi sasa sokoni. Endapo ikifanikiwa collab kati ya Aslay na Mbosso, wewe kama shabiki na mpenzi wa Bongo Flava unatarajia itatokea ngoma ya aina gani? Kumbuka ulikuwa nami Neema David Nyato na kutakia utazamaji wa vipindi vijavyo, lakini pia ningependa kushtua kama bado hujasubscribe basi dondosha alama yako ya kusubscribe hapo ili uwe umetisha zaidi.